Habarini za saizi familia ya Dr. Mama Kavumo. Ni mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe visivyoonekana na viumbe visivyoonekana. Siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kukuongoza wewe ambaye unakuwa ni mtu ambaye unahitaji mafanikio, unahitaji mafanikio. Jamani, niko hapa kwa ajili kwa wale ambao wanahitaji mafanikio. Mafanikio ya namna gani? Narudia tena, kuna mafanikio ya kumiliki viumbe, kumiliki pete, lakini haya ninayokupa mafanikio wewe unaweza kufanya hata ukiwa nyumbani kwako. Unaweza kufanya hii ukiwa nyumbani kwako ukaweza kupata mafanikio. Unaweza kufanya kitu gani? Kitu ambacho unaweza kufanya na kuomba sana, utafute zafarani, utafute zafarani au utafute wino mwekundu. Utakapotafuta wino mwekundu, utafute karatasi nyeupe. Utafute karatasi nyeupe ile ambayo inakuwa haina alama yoyote. Karatasi nyeupe. Utakapo tafuta karatasi nyeupe, utaandika jina lako wewe, utaandika jina la baba yako mzazi, utaandika jina la mama yako mzazi. Utakapofanya hivyo, basi moja kwa moja utaweza kuchukua ile karatasi. Utakapoweza kuchukua karatasi, utachukua na noti zipatazo tano. Tafuta noti tano, noti tano nyekundu zile za pesa, noti tano, ina maana 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili na 10,000 ya tatu. 10,000 ya kwanza, 10,000 ya pili na 10,000 ya tatu, mpaka 10,000 ziwe tano, ziwe ni 10,000 tu zote. Utakapofanya hivyo, utachukua ile karatasi utavilingisha na zile pesa kwa pamoja. Utasema mimi fulani bini fulani mzaliwa wa fulani, maana utasema mimi, mfano mimi Mariam mzaliwa wa Hadija, baba yako mathalan ni Asumani. Mimi kuanzia leo nachukua nguvu hii ya asili na kamata pesa na mkamata umiliki na utawala. Pesa, mafanikio nahitaji yaje kwangu. Navuta pesa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nahitaji kuwa na nguvu ya pesa. Nahitaji pesa isitoke mikononi mwangu katika uzao wangu kutoka katika tumbo la mama fulani, maana unamtaja mamako mzazi. Utakapotia nia, lakini unapotia nia ile uhakikishe umevaa mavazi, usivae nguo nyeusi unapotia nia, kwa sababu nguo nyeusi inaashiria giza. Sasa unapovaa nguo nyeusi inakuwa si nzuri. Mara nyingi napendelea uvae nguo nyeupe kwa sababu inaashiria neema na baraka na mafanikio. Kwa hiyo unapokuwa umevaa nguo hiyo nyeupe, unatia nia, utachukua ile vile vitu vyote, lakini pia utafute marashi mazuri. Kuna marashi mazuri, manukato mazuri, yoyote yale, bora yawe ni manukato mazuri. Maana naweza nikakutajia manukato au marashi ukawa huyajui. Nenda kwenye duka la asili kanunue marashi, manukato mazuri. Lakini nakuomba angalizo, naomba usichukue marashi ya shilingi 1,000 au shilingi 2,000. Kuna marashi yanauzwa shilingi 10,000. Hakikisha ile dawa, ile marashi unayonunua iwe pesa yake haichenjiki. Na maana unapokwenda kutoa hakikisha hairudi chenchi. Umeelewa? Iwe ni marashi ambayo yanaweza yakagharimu labda kuanzia shilingi 10,000 kwenda juu, kwa sababu tunatengeneza umiliki na utawala. Ina maana ukishindwa kutengeneza umiliki wako wa utawala, ina maana hutapata yale matokeo ambayo wewe unapata. Kachukue hivyo. Utakaporudi chukua ile karatasi na yale na zile pesa, kwa sababu ni za kwako. Utatafuta chupa safi, chupa safi. Mathalani nitakuja kukuonyesha wakati mwingine. Utatafuta chupa safi, utachukua yale marashi, utachukua na maji safi. Tafuta maji safi ya kisima au kanunue maji mazuri kabisa dukani ambayo yanakuwa una uhakika hayajaguswa na mtu yoyote. Utachukua, utayaweka kwenye ile chupa, utachukua yale marashi utaweka, utachukua na zile pesa na yale majina yako utaweka. Kisha utafunga kwa sababu umeshatia manuizi. Utakapofunga utaacha, kama ni asubuhi itatakiwa uache ile karatasi ndani ya masaa 24. Lakini ndani ya masaa 24 hakikisha siku hiyo hukutani na mtu ukampa mkono. Usimpe mtu mkono wako. Baada ya hapo katika chumba chako hicho utachoma ubani, yani unachoma ubani, unanuia mambo yake yale mazuri mazuri na vile ambavyo unataka. Jitahidi kuchoma ubani. Unapochoma ubani unakaribisha malaika wa heri na yale maombi yako, basi utajikuta mambo yako yanafunguka. Utakapofanya masaa 24, ina maana kama Umefanya muda kama huu, basi kesho muda kama huu utachukua yale maji, lakini ndani kwako hakikisha kunakuwa kuna waka ubani au udi, utachanganya na maji mengine, utakwenda utaoga. Na unapooga kama ni mwanamke, angalizo, usiwe na rasta kichwani. Yaani hakikisha usiunge nywele yako au usishuke, usisuke kama wewe ni mwanamke, lakini kama ni mwanaume hakikisha uko kawaida. Sana sana nadili kwa wanawake kwa sababu wanawake ndo wanaweka kucha za bandia, wanaweka nywele ya bandia. Kwa hiyo unapofanya hivyo hakikisha vitu hivyo hauna. Kwa hiyo utaoga ile dawa na yale marashi na zile pesa ndani ya siku 3 mfululizo. Ina maana siku ya kwanza ndo utafanya utaratibu huo, lakini muda uliooga yale marashi utaoga yote, kisha utaweka mengine. Na imani pesa haina tabia ya kuharibika. Kwa hiyo utaoga zile pesa ndani ya siku 3 mfululizo, utakuja kunishukuru, utakuja kusema mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi, mambo yangu yamefunguka, biashara zangu zimefunguka, sasa hivi nakamata pesa. Pesa inakwenda kwenye nguvu ya pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema niweze kukupa elimu ndogo sana ambayo inaweza kukusaidia. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Unahitaji kupata pesa, unahitaji kukamata pesa, unahitaji kuondokana na umaskini, unahitaji kuwa ni mtu mwenye mamlaka na utawala na heshima, lazima uweze kukaa katika utaratibu wa asili. Naitwa Dr. Mama Kavumo, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kucomment. Niko hapa kwa ajili ya kukuongoza wewe ambaye unahitaji msaada au unahitaji kupata nguvu ya asili, unahitaji kufanikiwa kupitia nguvu za asili. Asanteni na wapenda sana.